News, Nairobi.
Moving on, President William Ruto has promised Kenyans a new dawn, even as he prepares to form a new cabinet. The head of state is now seeking divine intervention to wisely pick a new team of cabinet secretaries after dismissing his previous one. Speaking when he attended a church service in Ndaragwa, Nyandarua County, President Ruto urged Kenyans to have confidence in his leadership, promising to constitute a transformative government. Here is Ken Gashuhi with the details.
President William Ruto arrived at AIPCA Ndogino Church in Ndaragwa constituency for a church service accompanied by his deputy Rigathi Gachagua. In his speech, the head of state nearly admitted that he made a mistake in appointing some of the former cabinet secretaries and is now seeking prayers from religious leaders to wisely select the new cabinet.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi.
Mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo.
The president exuded confidence that the government under his leadership will revitalize various sectors of the economy, acknowledging that some of the hardships faced by Kenyans are necessary for progress.
Unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi.
According to Ruto, the main economic challenge facing the country was its external debt, which is set to be audited.
Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya.
On his part, Gachagua, who has been facing a backlash over closure of bars in his backyard, accused some of the political leaders in the region of colluding with government officers to hinder progress in the fight against alcohol and drug abuse.
It is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini mabarua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau.
Mimi nataka nikubaliane na Deputy President. Hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache.
President William Ruto pledged to make a personal contribution towards completion of the church. His offer coming days after he barred public officers from contributing in fundraisers, commonly known as harambees.
Kuna watu wametusukuma sana ati hata harambee muache kanisani. Sasa tumeuliza hii kanisa itajengwa namna gani? Uzuri hiyo sheria italetwa kwenu kwa ile public participation. Kwa hivyo hii kanisa yenu mimi naona mmeng'ang'ana, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check.
Ken Gashuhi, KTN News.
Now, as President William Ruto continues to call for